Around mobility.
Na viongozi wa Kiislamu kutoka kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa wameitaka idara ya polisi kuchunguza mara moja tukio ambalo mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM Hassan Ole Naado anadaiwa kufyatulia risasi Waislamu ambao wamekuwa wakiandamana nje ya makao makuu ya baraza hilo. Wakiongozwa na Sheikh Abubakar Bini na Sheikh Abdul Aziz Mahmud, maimamu hao wameshinikiza mwenyekiti huyo kujiondoa na kuandikisha taarifa kwa polisi. Tayari kamati ya haki na sheria katika bunge la kitaifa imeashiria nia ya kuchunguza waraka uliowasilishwa bungeni humo ukitaka bunge kusuluhisha kwa upesi migogoro inayokumba Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya la SUPKEM.
Kwa nini serikali wana masaidi wao, wana kila kitu wao, kwa nini hawafuatilii jambo kama hili? Jambo kama hili si jambo ambalo kwamba linaweza kuzungumziwa na si jambo ambalo kwamba linastahili kama Waislamu kulinyamazia. Tunaiomba serikali ifanye kazi yake kama serikali ya kudumisha amani, na yoyote ambaye anaonekana anahatarisha maisha ya wengine achukuliwe hatua ya kisheria inavyopasa. Hili swala la SUPKEM ni swala liko wazi. Hatuwezi kuona wanasema watu warejeste mapema kabla lile kosa la nyuma halijarakibishwa.
Bwana Chairman, hilo ni tendo ambalo kwamba liko kinyume kabisa na Uislamu. Tunakuomba usituharibie dini yetu ya Uislamu kwa kufanya matendo kama haya, kesho tukaitwa wengine. Hii itakuwa si picha mzuri kwetu sisi kama Waislamu kutufanyia matendo kama haya. Na tunaomba tu serikali kama alivyotuambia, alivyoongea Bwana Sheikh Abubakar Bini, waingilie kati hili jambo limalizwe.